رمضان قد أهل.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, faya ibadallah. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami ninavyoihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walan tadha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, hawatokuwa radhi hawa Mayahudi na Manaswara mpaka nyinyi mtakapokubali kufuata mila zao. Ndugu zangu, jambo ambalo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunaambiwa sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tulifanyie kazi. Katika vichwa vyetu lipo suala moja. Je, hawa Mayahudi na Manaswara hawajakuwa radhi tu kwa mambo waliotuletea? Jibu lake ni rahisi sana na kila mmoja analo, kwamba tayari washakuwa radhi katika kutusahaulisha kila aina ya ibadati. Sasa hivi tumeletewa kila aina ya mambo. Tuna simu za mikononi, tuna mipira hii iliyokuwa haina maana, haina faida. Hujaambiwa usifanye, lakini punguza kufanya kwake na uweke zaidi katika kufanya ibada. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, tunahusiana hapa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni mwezi ambao ulioteremshwa Qur'an. Mwezi huu ndio mwezi ambao wa machumo. Mwezi huu ndio mwezi ambao lengo lake kuu hakuna jengine isipokuwa kuupata uchamungu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini tunachotakiwa kufanya? Tunachotakiwa kufanya ni kujikita katika kuyatafuta yale maibadati mbalimbali ambayo yatatupelekea katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kuwa wacha Mungu. Mfano mzuri ni kusoma Qur'an. Jambo la kwanza, kusoma Qur'an. Mwezi huu ni mwezi ambao umeteremshwa Qur'an. Kwa hiyo unatakiwa haswa uisome Qur'ani kwa zaidi na zaidi kuliko miezi mingine. Mwezi huu kuna watu walikuwa wanahitimisha kila siku walikuwa wanahitimisha Qur'an, au kila baada ya siku 10 wanahitimisha Qur'an, kila baada ya siku 3 wanahitimisha Qur'an. Hawa walikuwaje? Walikuwa wanafanya vipi? Walikuwa wanachunga muda wao ili kupata kujikita katika kusoma Qur'an. Sasa jitahidi kuifanya ile Qur'ani ni kila wakati unaisoma, baada ya swala, baada ya muda ambao utakaokuwa una nafasi, basi isome kwa sana. Jambo jingine ndugu zangu wa Kiislamu, tutoe sadaka sana. Tutoe sadaka kwa sababu mwezi huu, huko nyuma tulikuwa tunatoa sadaka, lakini mwezi huu ndio mwezi wa machumo. Utakapofanya katika mwezi huu kutoa sadaka, basi utakuwa umefanya jambo kubwa na zaidi ya daraja. Kwa hiyo utapewa daraja mara mbili ya yale ambayo utakayokuwa uliokuwa unayafanya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tujikite katika kukithirisha kheri, tujikite katika kukithirisha ibadati mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.